Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du. Ikhwata alkiram, awalan usikum thumma usi nafsi bitaqwa Allahi subhana walaqad faza wa naja almuttaqun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, miongoni mwa mihadharati iliyopita tulijaribu kuzungumzia arkanul Islam khamsa na tukazungumzia arkanul imani sita. Tulisema nguzo za Uislamu ziko tano na nguzo za imani ziko sita. Leo tutazungumzia nguzo moja peke yake ambayo ni shurutu kalimatu la ilaha illa Allah, masharti ya neno la ilaha illa Allah. Fihi man yaqulu la ilaha illa Allah wa huwa yushriku billah. Fihi man yaqulu la ilaha illa Allah la yuqimu as-salah. Fihi man yaqulu la ilaha illa Allah la yaqumu bi sunnati rasulillah ila ghairi dhalik. Sasa kama kuna wapo wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah lakini hawasimamishi swala, ashhadu an la ilaha illa Allah wanaenda kuiba, ashhadu an la ilaha illa Allah wanaenda kunywa pombe, ashhadu an la ilaha illa Allah hawafuati sunna na menendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni yapi masharti ya neno la ilaha illa Allah? Wanawachuoni wanatuambia kalimatu la ilaha illa Allah laha shurut wa hiya thamaniya shurut wa baadhuhum qalu sab'a, nayo ina masharti nane, wengine wakasema ni saba, wengine wakasema ni masharti nane. Moja katika hayo masharti alilmu almunafi liljahl, ni elimu ambayo inapingana na kutojua, elimu ambayo inapingana na ujinga. Nini maana ya elimu ambayo inapingana na ujinga? Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, maana yake ni nini? Maana yake la maabudu bihaqin illa Allah, hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kweli ni hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, wewe unamwabudu nani? Mpaka leo hii unamwabudu nani? Kuna wapo wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kuna wapo wanamwabudu Ibilisi kwa kufuata mienendo ya Ibilisi, kuna wapo wanaabudu shahwa za nafsi zao, tamaa za nafsi zao, wal hawa. Wapo wenye kufanya kazi ya kuabudu hawa za nafsi zao. Kuna wapo wenyewe wanaabudu jua, kuna wapo wanaabudu ng'ombe, kuna wapo wanaabudu miti, kuna wapo wanaabudu mapango, bali kuna wapo wanaabudu misikiti. Maanake kama hajaenda msikitini hawezi kufanya ibada. Akiulizwa mbona wewe haufanyi ibada, hauswali, anasema hakuna msikiti, akijua kwamba msikiti ndiyo ibada, yaani bila msikiti hakuna ibada. Hasa shahadatu an la ilaha illa Allah, shartu al-awwal al-ilmu wa huwa munafi liljahl, inapingana na ujinga, mtu kutojua. Kwa hiyo elimu ni jambo la mwanzo katika neno la ilaha illa Allah, na Allah mwenyewe anasema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Ameshahadia Allah subhanahu wa ta'ala, hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye, Na malaika wameshahadia hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, na wenye elimu wameshahadia hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Badaa binafsihi wa thanna bimalaikatihi wa thalatha bibanil bashar. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza yeye mwenyewe kushahadia, asema shahida Allah annahu la ilaha illa hu, annahu la maabudi bihaqqin illa hu, wal malaika shahidu ala dhalika wa ulul ilmi shahidu ala dhalika. Na malaika wameshuhudia hivyo, na wenye elimu pia vile vile wameshuhudia hivyo, lakini ni wale ambao qaiman bilqist, walosimama katika usawa na uadilifu. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walilmu'minina walmu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Fa'lam, tambua, annahu la ilaha illa Allah, hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wal malaika, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika, na utake msamaha juu ya makosa yako. Walilmu'minina, na uwatakie waumini msamaha wa kiume, walmu'minati, na waumini msamaha wa kike. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Allah subhanahu wa ta'ala anajua mahangaiko yenu yote, anajua maendeo yenu. Kwa hiyo neno la ilaha illa Allah lina uzito wake. Miongoni ukisema la ilaha, hapana, la, hii nini maana yake? Thubutu nafi, unakataa. La, hakuna. La ilaha ay la maabud bihaqqin, hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki. Bimaana alladhina ya'buduna, alladhina yad'una min dunillah la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun amwatun ghairu ahya wama yashuruna ayyana yub'athun. Tukisema la ilaha bimaana la maabudi bihaqqin, jami'u ma yu'badu ma siwa Allah fahuwa batil, vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ambavyo sio Allah subhanahu wa ta'ala, miungu hiyo yote ni batil. Kuna wapo wanamwabudu Jibril, kuna wapo wanamwabudu Maryam, kuna wapo wanamwabudu Isa, na wakasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Pale waliposema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu Baba na Mungu Mwana, Mungu Baba wanamkusudia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu Mwana wanamkusudia ni Isa ambaye ni Yesu, kwa maana ya kwamba Allah ana Mungu, ana mtoto, na Mungu Roho Mtakatifu wanamkusudia Jibril ambaye wanamuita Gabriel. Yoyote yule atakayeshahadia kwamba Allah ana utatu, yule mtu amekufuru, ni kafiri. Allah mwenyewe amesema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale waliosema Allah ana utatu. Wamekufuru waliosema Allah ana ngapi? Ana utatu, yani amegawanyika katika vipengele vitatu. Fa inna Allaha azza wa jalla la yatajazza, Allah subhanahu wa ta'ala hana ugavi huo, hana vipengele hivyo. Kwa hiyo wale wote waliosema Allah ana utatu wote ni makafiri. Fa mathalan tukisema Yesu ni Mungu, iftaraina ala Allahi kadhiban, tutakuwa tumemzushia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Kwa nini? Yesu mnamfahamu mama yake ni nani? Mama yake alomzaa Yesu ni nani? Mariamu, si ndio? Anayezaa binadamu na mwenyewe anakuwa ni nani? Anayezaa binadamu na yeye anakuwa ni nani? Yaani mtu anayezaa binadamu akamzaa binadamu mwenzake na yeye atakuwa ni nani? Binadamu, sawa eh? Anayezaa ng'ombe si ng'ombe?
Anayezaliwa na ng'ombe si ng'ombe? Je, anayemzaa binadamu atakuwa ni nani? Je, aliyezaliwa na binadamu pia atakuwa ni nani? Hapa tuna Mungu hapa? Hapa hatuna Mungu hapa, si ndio? Isa alayhi salatu wasalam kabla hajazaliwa ulimwengu ulikuwa unaendelea, si ndio? Si ulikuwepo au ulikuwa hakuna? Kwa sababu ulikuwepo ulimwengu kabla ya pale. Na ndiyo maana wakati Ummu Hani amebeba ujauzito anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, e Mola wangu, nimenadhiria kilichoko tumboni mwangu kije kiwe ni kitumishi cha nyumba yako, nyumba tukufu. Anamuomba Mungu yupi wakati huo sasa kama hapakuwepo na Mungu? Anamwambia Mwenyezi Mungu, nimeweka nadhiri kwamba yule nitakaye mzaa awe ni mtumishi wa nyumba yako. Baada ya kumzaa akazaa mtoto wa kike. Yule mtoto wa kike akamwita Maryam. Qala rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lam bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha. Asema, wewe Mola wangu, nimezaa mtoto wa kike na wewe unafahamu fika kwamba mtoto wa kike hawezi akawa sawa na wa kiume. Mtoto wa kike hawezi kusalisha watu msikitini. Mtoto wa kike kuna baadhi ya maeneo atayashindwa. Tukimweka imamu, wakati mwingine yuko katika hedhi na nifasi, hatuenda kusalisha msikitini. Walaisa dhakaru kal untha, mwanamke hafanani na mwanaume. Anamwambia Allah, anasema rabbi inni wada'tuha untha, Mola wangu mimi nimezaa mtoto wa kike. Lakini hakutosheka pale, akaongeza dua, asema wa inni samaituha Maryam, mimi nimemuita huyu mtoto ni Maryam. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim, na mimi najikinga kwako na kizazi chako kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Allah alifanyaje? Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakaria. Allah alimkubalia makubalio yaliye mazuri, akajalia ni mbegu iliye bora, akakuwa huyu Maryam katika uangalizi na makuzi na malezi ya Zakaria. Wakati analelewa na Zakaria, Zakaria akienda pale nyumbani anakuta chakula kipo, kwa neema na baraka za Maryam anakuta chakula kipo. Anamuuliza Zakaria, anasema qala ya Maryamu anna laki hadha. Zakaria anasema ewe Maryamu, hichi chakula kinatoka wapi? Qalat huwa min indillah. Maryam anamwambia Zakaria, hichi chakula kinatoka juu mbinguni. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah anamruzuku amtakaye pasina hisabu. Hapa huyu ndo binti mdogo, huyu ndo Maryam, hajashika ujauzito wa kuja kumzaa Isa. Anasema chakula kinatoka kwa Allah. Maanake inathibitisha kwamba Allah yupo hata kabla hajazaliwa nani? Isa, Yesu, si ndio? Allah alikuwepo hata kabla hajazaliwa na nani? Na Isa alayhi salatu wassalam. Baada ya kumzaa Isa, tunakuja tunaulizana maswali hapa. Kuna kitendawili kimepatikana. Alienda wapi yule Mungu ambaye aliombwa na mama yetu Hani kabla hajamzaa Maryam? Alienda wapi yule Mungu ambaye aliombwa na Maryam baada ya kuzaliwa kabla hajamzaa Isa? Ameenda wapi yule Musa, yule Mungu ambaye baada ya Isa kuzaliwa akaja akashika uungu? Yeye alienda wapi? Nani anaweza akaniambia yule Mungu alijificha wapi? Eh? Alafu aje Mungu ambaye amezaliwa na mwanadamu na mama yake tunamfahamu ni Mariamu. Alafu aje Mungu ambaye anakuja anatairiwa na wanadamu. Yaani wewe unaonaje siku watu wanaenda kumtairi Mungu wao? Nyie mnajihisije? Imekaa sawa sawa? Eh? Haiko sawa, si ndio? Sasa kama haiko sawa, maana yake sasa Tangia kale kulikuweko na Mungu. Sawa, eh? Kuanzia pale kulikuwepo na nini? Na Mungu. Na huyo Mungu hajawahi kupotea hata mara moja. Ila qiyami saa wa ila al-abadi al-abadin. Mpaka kusimama kwa kiyama, mpaka maisha yote milele na milele. Allah akasema kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Vyote vilivyoko katika mgongo wa ardhi vitamalizika, utabaki Allah subhanahu wa ta'ala peke yake mwenye utukufu na ukarimu wake. Shartu thani, sharti la pili, alyaqinu almunafi lishak, mtu kuwa na yaqini ambayo imepingana na mashaka. Awe na yaqini kwenye moyo wake kwa kile anachokiamini kwamba la maabudu bilhaqi illa Allah wa indi yaqini ala dhalik, hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, nami nina yaqini katika hilo kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. La maabudi bihaqin illa Allah, hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana ala yaqini fi dhalik, nina yaqini katika hilo, sina mashaka nayo. Nina yaqini katika hilo, sina mashaka nayo. Waonaje yule mwanamke aliyebeba mimba ya miezi 9 akiwa ana yaqini atajifungua mtoto? Nani amewahi kubeba mimba alafu akawa ana mashaka kwamba sitajifungua mtoto, labda hii mimba hii niloibeba hii inawezekana nikajifungua ndege? Yupo mtu wa namna hii? Ana yakini atajifungua nini? Mtoto. Alikuwa na yakini na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah atampatia mtoto. Alafu baada ya kujifungua akasubiria kile kitovu kikadondoka, akachukua kile kitovu akakifunga kwenye tambara jeusi la kaniki, kwamba hichi kitovu ndio kinamlinda mtoto. Hapa wewe unaonaje? Mungu kaenda wapi? Kile kitovu kikafungwa kwenye tambara cheusi, akavalishwa mkononi kama bangili hapa, au shingoni kama mkufu, au kafungwa kiunoni kama shanga. Hizi kwamba hichi kitovu kinamlinda mtoto. Mwanzo alipokuwa tumboni Allah alikuwa anamlinda. Baada ya kuzaliwa kitovu kinamlinda. Hapa kuna yakini? Hapa hakuna yakini, si ndio maana yake? Sasa ikikosekana yakini maana yake ni nini? Ikikosekana yakini, hata kalimatu la ilaha illa Allah imekosekana. Ina maana hata kalimatu la ilaha illa Allah imefanya nini? Imeondoka. Mtu ana yaqini, analima, amesubiri, amepalilia, amevuna, siku anaenda kupigapiga pale kwenye nini ile kwenye kiarwa pale, anaenda kuchukua zile ndulele, anachukua zile na nini zile zingine zile, anatia pale, anapigapiga kwamba mtama utatoka mwingi, si ndio? Hapa ndo ndulele zinasaidia. Kule shambani wakati anapanda, aliyeotesha ni Allah, aliyekuuza ule mmea ni Allah, aliyetoa huo mtama ni Allah. Lakini siku ya kuupigapiga apeleke ndani ya nyumba, ndulele zinakuja kusaidia. Unaonaje hapa? Hapa kuna yakini hapa? Nisipofanya hivi mtama hautatoka mwingi, utakuwa ni mchache. Si unaelewa? Utakuwa ni mchache. Kwa hapa yakini imeondoka. Yeye hana yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yuko peke yake, sina mashaka naye, yeye ndiye anayeruzuku. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Allah ndo mwenye kuruzuku, Allah ndo mwenye uwezo, Allah ndo mwenye nguvu zisizokatika. Kashinda kutambua hili, kashindwa kutambua. Kama una yakini, utakuwa una yakini hata na kadari yako kwamba Allah amenikadiria Mimi riziki yangu hapa duniani ipo, taishi ni maskini, itafika mahala nitatajirika, nitakuwa ni tajiri, taishi maisha ya utajiri, au nitaishi maskini mpaka mwisho wa maisha yangu. Allah amekukadiria. Lakini unatoka unaenda kwa mganga, unaenda kudanganywa kwamba naweza nikakufanyia dawa ukatajirika, ukapewa hirizi, unaambiwa hii hirizi unaifunga kwenye nguo. Jamaa mmoja anaswali sala tano, na mstiri tu jina lake na eneo aliko, yawezekana akawa ni maarufu katika baadhi ya watu. Anaswali swala tano, kafungua duka, akawa anauza duka. Ile draw yake ya kwenye pesa hapa, mahala anaweka pesa anaingiza pale, amefunga pale, amepewa hirizi, imefungwa kwenye kingozi cha ng'ombe hivi, kimeshonelewa vizuri, imefungiwa pale ndani, imepigiliwa na kamsumari, huwezi ukaitoa. Ile ndo inaita pesa, yani za ile ndo inaleta nini? Pesa kwenye draw ile ya pesa. Haijatosha tu hii kwamba inaleta pesa kwenye draw, akachukua, kuna dawa fulani kapewa na mganga, ameiweka kwenye likopo hivi, anaweka hata kwenye sahani au kwenye bakuli. Anachukua kila aina ya nafaka anayeiuza pale dukani, anatumbukiza pale ndani. Kama ni mchele ametia punje kadhaa tatu, njugu, maharage na nini na kunde, kila kitu ametia pale, kwamba zinavuta wateja. Unaona, kila anayetaka mchele tu akifikiria nyumbani kwake, naenda kununua mchele, naenda kwa fulani, anavutwa, sawa. Naenda kununua maharage, anavutwa na ile dawa, naenda kwa fulani. Naenda kununua sijui njugu, inavutwa na ile dawa, naenda kwa fulani. Kwa hiyo anasema nauza hasa, sawa eh? Yaani anajua kwamba ile dawa inawavuta wateja, inawaleta, na ile hirizi inalinda pesa ziwe nyingi na zisichukuliwe na yoyote yule. Kwa kuna watu wa namna hii hawana nini? Hawana yaqeen. Ameshindwa kufikiria nani kampa ule mtaji mpaka kaanzisha duka. Nani kampa ule mtaji? Kashindwa kufikiria. Nani kampa nguvu mpaka akajenga duka, akawa anaingia pale anafungua, anaenda kuuza. Kashindwa kutambua. Hana yaqeen. Mambo mengi hatuna yaqini nayo. Mengi tu hatuna yaqini nayo. Lakini jambo la tatu, sharti la tatu, al-ikhlasu al-munafi lishirki. Mtu kuwa na ikhlas ambayo inapingana na ushirikina. Ikhlas. Allah anasema qul inni umirtu an a'budu Allaha mukhlishan lahu din. Sema mimi nimeamrishwa nimwabudu Allah na nimtakasie dini yake. Na aya nyingine Allah anasemaje katika suratu Al-Bayyina? Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din. Hawakuamrishwa isipokuwa waje wamwabudu Allah na kumtakasia dini yake. Ma anna sababu nuzuli kana liliyahud, licha ya kwamba ilikuwa ikizungumzwa ilikuwa ni Mayahudi ndo wanaambiwa maneno haya, wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu din, alyahudu wan nasara, walakin alibra biumumi lafdhi walaysat bikhususi sabab. Mazingatio ni matamshi yametufikia na wala hatuangalii haswa kwenye sababu. Kwa hiyo lazima tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na tumtakasie Allah dini yake. Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala akasema, la tuqbalu al-amalu inda Allahi azza wa jalla illa idha kana akhlasahu wa aswaba. Matendo hayatakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa mpaka yatakaswe na yapatiwe. Qila ma akhlasahu wa ma aswaba, akaambiwa ni yapi aliyetakaswa na ni yapi aliyepatiwa. Akasema akhlasahu ma kana lillahi wa aswabahu ma kana ala sunna, yaliyetakaswa ni yale yanayofanywa kwa ajili ya Allah peke yake, hayo ndio yanayotakaswa. Wa aswabahu, na yaliyepatiwa ma kana ala sunna, ni yale yaliyofanywa kama alivyoamrisha na kuelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya utaratibu aliouweka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana yeye mwenyewe akasema katika hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha, Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yoyote atakayefanya matendo hayapo kwenye dini yetu hii atarudishiwa matendo hayo. Kwa hiyo unapofanya matendo hakikisha matendo yako akhlaswa, kwamba umeyatakasia nia, kwa sababu innamal a'malu binniyat, matendo yote yanalipwa kutegemeana na nia zetu. Wa akhlaswa wa aswabahu ma kana ala sunna, yaliyepatiwa ni yale yaliyefanywa kwa utaratibu alousomesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu sisi tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mmekwisha kuwa na kiigizo chema kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa yoyote anayemtarajia Allah subhanahu wa ta'ala na kutaraji siku ya mwisho. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, la tuqbalu al-amal inda Allahi azza wa jalla illa idha kana akhlasahu wa aswaba, matendo hayakubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka yapatiwe na yafanywe kwa ikhlas. Qila ma akhlasahu wa ma aswaba, ameulizwa ni yapi yalotakaswa, ni yapi yaliyepatiwa, asema akhlasahu ma kana lillah, matendo yalotakaswa ni yale yanayofanywa kwa ajili ya Allah peke yake. Wa aswabahu ma kana ala sunna, na yaliyepatiwa ni yale yanayofanywa juu ya sunna alivyoamrisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. As-sidqu almunafi lilkadhib, miongoni mwa shurutu la ilaha illa Allah ni mtu kuwa na ukweli, awe ni mkweli, ukweli ambaye unapingana na uongo. Ukweli, ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mloamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na kuweni pamoja na wale wa kweli. Waman yuti llaha warasula, yoyote atakayemtii Allah na mtume wake, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim, hawa watakuwa ni katika pamoja na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha, minan nabiyina wasiddiqina washuhada, katika manabii na wakweli na mashuhada, wasalihun wa hasuna ulaika rafiqa, na watu wema, na huo ndio mwisho ambaye utakuwa ni mzuri kwa watu hao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, aswidiqu munafi lilkadhibi, ukweli ambaye unapingana na uongo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi, iyyakum wa alayka iyyakum wasidiq, lazimianeni na ukweli. Fa inna sidqa yahdi ila albir, ukweli unamuongoza mtu katika wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na wema unamuongoza mtu paka peponi. Fa inna rajula yasduq wa yasduqu wa yata'arra bisidqi hatta yuktabu inda Allahi siddiqa, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mkweli na atalazimiana na ukweli mpaka anaandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fulanu ni mkweli. Wa inna rajula la yakdhib, na kuna mtu atasema uongo, wa yata'arra bilkadhib, atajipamba na ule uongo, hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka ataandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fulanun kadhabun, fulani ni muongo, fulani ni muongo. Anaandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fulanun kadhabun, fulani ni muongo. Wa inna rajula la yakdhib wa yataharra bisidqi bilkadhibi hatta yuktabu inda Allahi kadhab, mtu atajipamba na uongo, atasema uongo, atajipamba na uongo mpaka ataandikwa mbele ya Allah fulani ni muongo. Ala wa innal kadhiba yahdi ila alfujur, tambueni uongo unampeleka mtu katika maasi. Walfujuru yahdi ila nar, na maovu yanampeleka mtu motoni, atakuwa ni mtu wa motoni. Yakunu ulaika min ashabi nar, hao watu watakuwa ni katika watu wa moto wa Jahannam, wakiwa ni wa kweli, ni waongo, kwa sababu aliyesimama na ukweli, aliyesimama vyema kwenye ukweli, Allah subhanahu wa ta'ala atamfufua pamoja na wema. Waman yuti llaha warasula, yoyote atakayemtii Allah na mtume wake, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim, hao watu watakuwa pamoja na wale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kisha waneemesha, minan nabiyina wasiddiqina washuhadau wasalihin, watakuwa pamoja na manabii na wakweli na mashahidi na wale watu wema. Wa hasuna ulaika rafiqa, hao watu watakuwa na mwisho uliye mzuri. Sharti la neno la ilaha illa Allah lingine, almahabbatu almunafi lilbughdhi, mapenzi yanayopingana na kuchukia. Mahaba yanaanza kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe yatakana apendwe na mja wake. Akipendwa na mja wake, na mwenyewe anampenda mja wake. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, sema ewe Muhammad, kama kweli ninyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, nifuateni mimi, Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni. Msiponifuata mimi, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kakupendeni. Kwa hiyo yahitajia mapenzi ala tarafain, mapenzi katika pande zote. Angalia, kuna mtu mmoja katika Banu Israil, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anasimulia, anasema anna rajulan fi man kana qablakum zara akhan lahu fillah, kuna mtu mmoja alienda kumtembelea mwenzake. Alipofika kule kwa ajili ya kwenda kumtembelea mwenzake, fa arsada Allahu azza wa jalla fi matrajatihi malakan, Allah akamtumia katika safari yake ile, Allah akamtumia malaika. Akiwa anaenda na safari yake, akakutana na yule malaika ala zayi bani ins, katika hali ya ubinadamu. Akamuuliza, ya akhi ila ma turid, waenda wapi? Asema uridu qaryata fulani, nataka niende kwenye kijiji fulani. Amuuliza, hal fiha min ni'matin tarubuha, je, huko kuna neema yoyote unailea ambayo unaenda kuichukua? Qala la, bali yule ni akhi fillah, yule ni akhi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa ajili ya kuwekeza chochote kile. Sina mashamba kule, sina wanyama wa kufuga kule, sina chochote zaidi ya kwenda kumtembelea lillahi azza wa jal. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia malaika, mwambieni mtu huyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampenda kama alivyompenda mwenzake. Mwambieni mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala anampenda na anapenda kama vile ambavyo au kuliko vile ambavyo yeye anampenda mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa walipendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika wale watu ambaye sab'atu yudhilluhumullahu yawma alqiyama fi dhilli yawma la dhilla illa dhillun, miongoni mwa watu saba watakayefunikwa na kivuli cha Allah siku ya Kiyama, siku ambaye hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Warajulani tahabba fillah, na watu wawili waliyependana kwa ajili ya Allah, ijtamaa alayhi watafarraqa alayhi, wakajikusanyana pamoja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaachana pamoja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Labda mmoja wapo akachukuliwa na umauti au wakagawika katika sababu miongoni mwa sababu zisizozuilika, basi wakawa wako katika hali kama hiyo. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa as-sidqu al-munafi lilkadhib, ukweli unapingana na uongo daima. Lakini pia almahabba almunafi lilbughdhi, mapenzi ambayo pia yanachukiana na chuki. Almahabba almunafi lilbughdhi, mapenzi yanayepingana na kuchukia. Manake mtu atakapopenda apende kisawasawa. Alinqiyadu almunafi litarki, mtu kutindikia kwenye ibada ambayo kunapingana na kuachaacha ibada. Leo kuna wapo watu wanaswali Ijumaa hadi Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu hawaswali. Tuwaambie wanyoshe mikono, tuwaone wanaoswali Ijumaa hadi Ijumaa, wanyoshe mikono. Kuna wapo hapa wanaswali Idi hadi Idi, Tangia waliposwali Idi hawatoswali tena mpaka siku ya Idi. Wanyoshe mikono au tuwasamee? Tuwastiri, eh? Basi waache wasiwe wanafanya tabia hizo. Kuna wapo watu wanaswali Ijumaa hadi Ijumaa, alafu yeye anasema ana inqiyad, ana inqiyadu. Aina al-inqiyad? Hiyo inqiyadi iko wapi? Kufuata kule kuko wapi? Kama wewe waswali kwa wiki mara moja, kama wewe waswali kwa wiki mara mbili au kwa wiki mara tatu. Lidhan kinachotakikana sasa, kinatakikana watu wawe na inqiyadu fil ibada, lakini almunafi lishirki, ibada yenye kupingana na ushirikina, na alqabulu almunafi liraddi, kukubalika ambako kumekataliwa kurudisha. Alqabulu almunafi birradd, yani mtu awe ni mwenye kukubali na kupokea, awe tayari kuvibeba, lakini aepukane sasa na arraddu, kuyarudisha hayo mambo. Lakini akhiran, jambo la mwisho au tuseme jambo la nane au jambo la saba, alkufru bima yu'badu min dunillah, kukufuru yale yote yanayoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu yoyote anayeabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala yatakana akufuriwe, kama walivyokufuru wale walopita. Walimkufuru Lata na Uzza na Manata, wote walikufuriwa. Kwa hiyo yatakana pia vile vile ipatikane kufuru, yani alkufru bima yu'badu min dunillah, ipatikane kufuru ya kuyakufuru yale yote yanayoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ayakufuru, ayapinge yale yote, kwa sababu Uislamu ni dini ya rahma, Uislamu ni dini nzuri, Uislamu ni dini inapendeza, Uislamu ni dini isiyokuwa na takalifi za ajabu ajabu. Uislamu ni dini huru ambayo kila mmoja amepewa uhuru wa kuabudu. Angalia leo wewe tangia uzaliwe, wakati mwingine unaswali, wakati mwingine unaacha, wakati mwingine unafunga, wakati mwingine unafungua, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajasema muadhibuni mja wangu hapo hapo duniani kwa sababu hajaabudu. Hawezi kusema hivyo, kuonyesha kwamba ule ukaribu ulikuwa ni wa karibu mno. Lazima sasa kwa hali hiyo mtu awe na ukaribu na Allah subhanahu wa ta'ala, ukaribu ambaye utamfanya yeye bima yubadu min dunillah, apate kile ambacho kinaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, au ayaj'ala fi albaitaini allatain, au ajalie katika waqad jumia fi albaitaini allatain, zimekusanywa katika abiyati mbili ambazo zimesema ndani yake ilmun yaqinun ikhlasun wa sidqun ma mahabba wa inqiyadu wa qabulun lahu. Kwanza elimu, ikhlas, ukweli, ukiwa umechanganyikana na sidqi na mahabba, umechanganyikana na mapenzi, wal inqiyadu, na kuelekea kufuata, wal qabulu, na kuyakubali yale ambayo unayafuata. Haya yote haya yanaingia kwenye nini? Wazida thamina alkufrani minhu siwa alilahu min alashiya qad uliha. Wazida thamina, likaongezewa la nane, ambayo tulisema yako saba masharti au yanaweza yakawa yako nane. Akasema wazida thaminan, likaongezewa la nane, alkufranu minka, nayo ni kukufuru kwako, siwa ilahu, ile yote isiyekuwa miungu mingine isiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuikufuru ile miungu yote isiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, min al-ashiyaa qad uliha, katika vile vitu vyote ambavyo vimefanywa kuwa ni miungu. Kama kuna mtu anaabudu huu mti au kufuru, kama kuna mtu anaabudu yale majabali ayakufuru. Hili litaenda kupambanuka vizuri Siku ya Kiyama. Baada ya kwamba watu wameshahesabiwa, wengine wataenda peponi, wengine wataenda motoni. Kabla hawajahukumiwa pale, wote wataambiwa hivi, kila mmoja akimbilie akakiabudu alichokuwa anakiabudu duniani. Kuna wapo watakimbia wataenda kuabudu miti, kuna wapo wataenda kuabudu mapango, kuna wapo wataenda kuabudu wanyama, kuna wapo wataenda kuabudu mito, kuna wapo wataenda kuabudu mizimu. Wakati huo wakiwa wanakimbilia kwenda kuabudu hivi vitu, wale waliokuwa wakimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala watabakia wamesimama. Wakiwa wamebakia wamesimama, wataulizwa, ma antum la tadhhabuna ila ma kuntum ta'budun, kwa nini ninyi hamuendi kuvisujudia vile vyote ambavyo mlikuwa mkiviabudu kule duniani, mlikuwa mnavikisujudia, nendeni mkavisujudie. Fayaquluna nahnu la nara rabbana, watasema sisi hatumuoni Mola wetu, hatumuoni, ndio maana unaona hatujaenda kusujudu mahala popote. Fayuqalu lahum ataarifuna, wataulizwa nyinyi mnamfahamu Mola wenu nyinyi? Qalu naam, watasema ndiyo tunamfahamu. Lahu alama, Mola wetu anayo alama. Idha raainahu naarif, tukipata ile alama tunamtambua kwamba huyu ni Mola wetu. Qila wamahi, wataambiwa hiyo alama ni ipi? Watasema yakshifu an saqihi, atafunua ile sehemu ya mguu wake. Baada ya kufunua ile sehemu ya mguu wake, wote wataenda watasujudu chini. Allah akasema yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi wa hum salimun, siku ambayo Allah atafungua sehemu ya mguu wake, wote watatakana waende wasujudu, na watasujudu wakiwa wamesalimika. Wale walokuwa hawamsujudii Allah subhanahu wa ta'ala, hawaswali, hawafungi, hawafanyi kadha, wataambiwa wakasujudu, migongo yao itakataa. Yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudin fala yastati'un. Kuna watu wataambiwa wasujudu, wataenda hawatoweza hata kusujudu, migongo itakataa. Tofauti na ile migongo ya waumini watakaoenda kusujudu wakiwa wako katika amani kabisa. Kwa hali hiyo basi, tunaambiwa yatakana kila mmoja akufuru yale yote yanayoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema muallifu wetu pale aliposema ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbatin wa inqiyadi wal qabulu lahu wazida thaminuha alkufranu minka siwa alilahu min alashiyai qad uliha. Akasema huyu mshairi, jambo la kwanza katika shurutu la ilaha illa Allah, elimu. Manake uwe na elimu, yule unayemwabudu umfahamu, anataka nini, useme nini kwenye hiyo ibada, unatakana ufahamu. Lakini akasema alkufranu bima yu'badu min duni llah, ambaye alilmu alyaqinu, kwamba sharti la kwanza katika kalimatu la ilaha illa Allah ni elimu. Sharti la pili ni yaqin, al-ikhlas. Sharti la tatu sidquka, ukweli wako. Sharti la nne maa mahabbatin, mapenzi ya kumpenda yule ambaye umemshahadia. Sharti la tano al-inqiyadu, kuelekea na kufuata na kunyooka. Kama wewe hauswali, umeelekea umefuata kwa Ibilisi, utakuwa umeelekea na umefuata kwa Ibilisi. Yoyote mwenye kufanya ibada amemfuata Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote atakayeacha ibada amemfuata Ibilisi. Walqabulu, na mtu kuyakubali hayo maneno. Wazida thaminuha, na likaongezwa jambo la nane, alkufuranu minka, uyakufuru yale yote kutoka kwako. Siwa ilahu min alashiyai qad uliha, isiyekuwa miungu ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika baadhi ya vile vitu ambavyo vimejaliwa kuwa ndiyo miungu, kwenye vile vitu ambavyo vimewekwa kuwa hivi pia vile vile vina nafasi ya uungu, vina haki ya kuabudiwa, wahalu majarra na mfano wake. Ndugu zangu katika iman, baada ya kuyasema haya masharti nane, Tunasema maabayanu shahadatu anna Muhammadan rasulullah, pamoja na kubainisha kushahadia Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa muqtadaha, na ndio inavyohukumia hivyo, tasdiquhu bima akhbara, bas tuyasadikishe yale yote aliyoyasema bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tukaambiwa wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale yalokuja nayo mtume yachukueni, aloyakataza mtume katazikeni nayo. Katika kuyachukua yale ya mtume, maana yake tunafanya nini? Ni at-tasdiqu bima amara, tasdiqu bima amara. Na katika tasdiqu bima amara, lazima wakati huo sasa tufanye kitu kimoja cha kushahadia, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wa ta'atuhu fima amara wajtinabu ma naha anhu, na kujiepusha mbali na yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ma naha anhu wazajara, na akakemea, wala haula wala quwata illa billah, hakuna nguvu isipokuwa wala ujanja wala uwezo isipokuwa utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu sana, na yawezekana hili tusilisome tukalimaliza, siku miongoni mwa masiku tukipata muhadhara tutakuja kuanzia na nukta hii hapa ambayo ni muhimu. Jambo la pili ni arkanu al-imani, ni nguzo za imani, wa hiya sita, nazo ziko sita. Arkanu al-imani wa hiya sita, antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhiri wa tu'mina bil qadari wa khairihi wa sharrihi min Allah. Antumina billahi ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal imanu antumina billah ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini mitume, kuamini siku ya mwisho, kuamini mambo ya qadari, kheri na shari, zote hizi zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kheri na shari zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nini hukumu ya mtu kusema hivi Allah ameniletea shari? Mathalan ukawa unaumwa ukasema Allah ameniletea magonjwa, nini hukumu yake? Unaumwa ukasema Allah ameniletea magonjwa, piga chafya kweli kweli, hukumu yake imekaje? Ha? Hukumu yake imekaje kwamba Allah ameniletea magonjwa? Kwanza yale yote ambayo ni mabaya hayanasibishi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameukataa mpaka mkono wake wa kushoto, mpaka mkono wa kushoto kakataa. Akasema bali yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Mikono yake ya Allah subhanahu wa ta'ala miwili imekunjuliwa, anatoa vile anavyotaka kutoa yeye, anatoa hivyo. Wa kilta yadaini yamina, na mikono yote miwili yote ni ya kulia. Na mikono yake yote miwili ni ya nini? Ni ya kulia, kwa maana kwamba hana mkono wa kushoto. Wakilta yadaini yamina, na mikono yake yote Allah subhanahu wa ta'ala yote ni ya kulia, hana mkono wa kushoto Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa sababu yeye ametaja mikono, sisi tuamini kwamba mikono hivyo yote ni ya kushoto. Sasa kwa hali hiyo basi tunaamini hivyo. Lakini Ayubu alayhi salatu wasalamu alipougua, maridha Ayubu alayhi salatu wasalam, baadhuhum qalu 18 am, wengine wakasema miaka 18. Lakini katika kuugua kote kule hakupeleka mashtaka kwa Allah moja kwa moja, amwambia Allah, mbona umenipa ugonjwa mbaya sana? Akawa anaomba akisema rabbi inni nadhartu la, alikuwa akisemaje? Rabbi anni masani yadhur, e Mola wangu mimi nimepatwa na madhara. Anni masani yadhur, nimepatwa na maradhi. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwingi wa kurehemu. Hakusema umeniletea maradhi, la, nimepatwa na maradhi. Kaannahu la yaarifu min aina ata hadhihi al-amrad, kama vile hajui haya maradhi yametoka wapi.
Kaanna Allaha lam yati hadhihi al-arba bi hadhihi al-amrad, kama vile Allah hajamletea maradhi haya, hakumwambia ya Rabbi annaka ataitani bil amradhi, la, anna Allaha, akasema anni massani yadhur, mimi nimepatwa na matatizo, sio umeniletea matatizo, nimepatwa. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwingi wa kurehemu. Kuonyesha nini? Kwamba yale yote ambayo ni ya shari hayanasibishwi na Allah subhanahu wa ta'ala, na wala haifai kamwe kuyanasibisha na Allah subhanahu wa ta'ala, haifai kuyanasibisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ili la wenzetu yani ama yale ambayo ni ya kheri, ni mazuri, yale tunasema kwamba tunayanasibisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, na inakuwa ni katika sehemu ya madhi, ni katika sehemu ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tumesema miongoni mwao ni nguzo za iman ambaye ni antu'mina billah, ni mtu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala alafu ukamwabudu asiyekuwa Allah, wewe bado hujamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ukamshirikisha asiyekuwa Allah, wewe bado hujamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu leo hii hata wanapokula hawataji jina la Allah, hawawezi. Kuna watu leo hii hata wanapofanya jambo lolote lile hawaamini kama kuna Mungu wataje jina la Allah, hawawezi kwenye mambo yao yote. Siku moja nilikuwa nawaambia vijana, nawachekesha. Siku moja tuko kwenye muhadhara mahala, nawaambia hivi, hata wale wanaoenda kufanya zinaa, laiti siku moja wakasema hivi, anapojaribu kufanya zinaa aseme bismillah, ataacha. Au nyinyi mnasemaje? Utaendelea na umesema bismillah? Huwezi ukalinasibisha jina la Allah kwenye mahala pachafu hata mara moja, kwa sababu zinaa ni uchafu, na Allah amesema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, si ndio? Usikurubia zinaa, ni uchafu na ni njia iliyo mbaya. Azani la yastati'u wala yatadhakkaru an yaqula bismillah walau qalaha la taraka. Mzinifu hawezi akasema bismillah. Laiti angesema bismillah ataiacha ile zinaa, ataacha. Lakini anaacha kusema bismillah. Kwa nini anaacha kusema bismillah? Labda tuseme aseme wama ansanihu illa shaitanu an adhkura. Shaitani hajakusahaulisha pale, wewe mwenyewe umeshakuwa shaitani. Wewe mwenyewe umeshakuwa nani? Shaitani. Unapoenda unafanya yale mambo. Kwa hiyo laiti watu wote wakawa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, hawawezi kufanya maasi hata mara moja, kwa kumwamini Allah peke yake. Hata wakisema bismillah kwenye jambo lolote lile, kama ni la kheri watalifanya, kama ni la shari watalikimbia, wataliacha, madamu wamesema bismillah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwao ni kuyatumia yale maneno yake na kuadhimisha kwamba hakuna kiumbe mwingine zaidi yao, hakuna mwingine zaidi yao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mimi nilikuwa niseme kwamba leo tutosheke na hapa. Tumezungumzia arkanu alislam, tukazungumza nguzo ya kwanza peke yake, ambaye nguzo hiyo ya kwanza tukasema ni ashahadatu alla ilaha illa Allah, hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukasema hiyo nguzo moja ile ambayo ni shahadatu alla ilaha illa Allah ina arkanu la ilaha illa Allah. Nguzo za hilo neno la ilaha illa Allah pia zipo 8. Tukasema ya kwanza ni al-yaqinu munafi, al-ilmu munafi liljahli, elimu unayopingana na ujinga. Al-yaqinu munafi lishak, yaqini inapingana na mashaka. Lakini al-ikhlasu munafi lishirki, ambaye ikhlasu ambaye inapingana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini as-sidqu al-munafi lilkadhibi, ukweli ambaye unapingana na uongo. Lakini pia vile vile tukasema almahabba almunafi lilbughdhi, almahabba almunafi lilbughdhi, mapenzi yenye kupingana na kuchukia. Lakini pia alinqiyadu almunafi lishirki, ambaye anafuata anatindikia kwa kufuata. Alinqiyadu munafi litarki, inqiyadu kufuata inapingana na kuacha. Kwa maana nyingine uwe na mutabaa, ufuatie. Lakini pia vile vile tunasema alqabulu almunafi liraddi, kwamba kukubalika inayopingana na kurudishwa. Lakini alkufru bima yubadu min dunillah, kukufuru yale yote yanayoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama waqad ajmaa fi albaitaini allatain, akakusanya katika abiyati mbili ambazo amekwisha sema ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma mahabbati alinqiyadu alqabulu lahu watazidu thaminuha, na wazida thaminha, na likazidishwa la nane akasema alkufuranu minka bima siwa alilahu min alashiya qad ulifa, na kuyakufuru yale yote ambayo yasiyekuwa yako kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala katika vile vitu vyote ambavyo vimejaliwa kwamba hivyo pia ni katika miungu. Qad uliha, imejaliwa kuwa ni miungu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutosheke na haya kwa siku ya leo ili kusudi tuweze kuuliza maswali. Kama kuna mtu atakuwa na swali anaweza akawa na nafasi ya kuuliza. Wajazakumullahu khairan bihusni simaikum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Naam, swali linasema kwanza kabisa tunataka tufahamu madhara ya ushirikina, afatu ashirki. Lakini natija kwa yoyote atakayeenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, yadhhabu yushrik billah wa ma dhalika yura ka anna natijatahu hasana baada al-ishrak. Mtu anaenda anamshirikisha Allah, lakini baada ya hapo inaonekana kama vile matokeo yake ni mazuri baada ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza, maafa ya ushirikina. Ushirikina maafa yake ni kumpora Allah subhanahu wa ta'ala haki yake, ukampa mwingine asiyekuwa Allah, ukampa haki hiyo. Kama vile haki ya kuruzuku, wewe ukaenda ukamshirikisha Allah ili upate riziki nyingi, ukampora Allah haki ya kuruzuku, ukampa asiyekuwa Allah. Suala la mali liko kwenye mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, haliko kwenye mikono ya yoyote yule. Ukaenda ukaabudu, ukasujudia asiyekuwa Allah, umempora Allah haki yake, ukampelekea yule asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kuabudiwa, manake akapewa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maafa yake sasa yanakuja wale wote wanaoombwa kinyume na Allah, au yale yote yanayoombwa kinyume na Allah, la tadhuru wala tanfa, havileti madhara wala havileti manufaa. Bwana Mtume alipowaona watu wamefunga hirizi baada ya kwenda kwa washirikina, wakapewa hirizi, wakawa wanaziogopa zile hirizi, wanaziabudu zile hirizi, wanazilinda zile hirizi. Bwana Mtume akawaambia, umbudhha ank fa innahu la yaziduka illa wahnan, tupilieni mbali hirizi hizo, hazikuongezeeni isipokuwa ni uoga tu. Ni uoga tu mnajitia kwenye hofu na wasiwasi, mashaka daima. Mtu anaishi katika hii dunia kwa dhiki, anaishi kwa qalaq ghairu munshari sadra, anaishi kwa dhiki, wala kifua chake hakijakunjuka hata mara moja. Na hata akitajirika anaogopa kuvunja yale masharti, akijua kwamba nikiyavunja yale masharti moja kwa moja mali yangu inakwisha, inaporomoka. Kwa hiyo analinda yale masharti ya mganga kuliko masharti ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kula cha halali, ya kutafuta cha halali, ya kufanya cha halali. Lakini je, mbona wale wanaoenda kwa waganga wanafanikiwa? Ni kweli yawezekana wakafanikiwa, lakini kwa hikma itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia sanastadrijuhum min haythu la yash'urun, tunawavuta kidogo kidogo, tunawatoa katika ile haki kiasi ambacho hata wao hawajitambui, hawajui. Yaani anaona mbona anafanikiwa, mbona mambo yanakuja vizuri, hakuna Mungu bwana. Hawa siku hizi wanaita ni wataalamu. Nimeenda kwa mtaalamu amenipa, mambo yamekuwa mazuri. Kwa hiyo wanakuwa watu hawa sasa wanaenda kidogo kidogo, wanatoka yamiluna anil haqi biduni maarifa, wanatoka kwenye haki pasina kujitambua. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat, Allah amewaahidi wale walioamini katika ninyi na wakatenda matendo mazuri, la yastakhlifannahum fil ardh, Allah atawapa utawala katika ardhi hii, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama aliyotawalisha waliopita kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, atawamakinishia dini yao ambaye amewaridhia kuwa ndo dini yao, na atawabadilishia baada ya hofu uoga walokuwa nao inakuwa ni amani. Wakati gani? Yaabudunani la yushirikuna bi shay'a, wananiabudu mimi wala hawanishirikishi na chochote. Waman kafara baada dhalika faulaika humul fasiqun, atakayekufuru baada ya hapo, hao watu watakuwa ni katika mafasik. Sasa hawa watu hawa ambao wamekufuru baada ya haki, wakaona mbona tunafanikiwa upande huu mwingine, Allah anawavuta kwa tadiriji kidogo kidogo, wajione, waone hiyo shirki pia ina manufaa kwao. Baada ya kuona hiyo shirki ina manufaa kwao, watazama, watakufa wakiwa hawajitambui, na hapo wataenda kukuta yale yote walioyatenda. Waqadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an manthura, tumewatangulizia yale yote waliokuwa wakiyafanya katika matendo, tunaenda kuyajalia siku ya kiyama kuwa ni mavumbi ya kupeperuka, hakuna kitu. Kwa hiyo ile ni tadrid, istidraj. Allah anawavuta kidogo kidogo na kuwatoa kwenye haki ili kusudi wafe wakiwa hawaifahamu ile haki. Ndio maana masala ya kuongoka ni taufiki itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Allah hajakutakia wewe uongoke, utakufa ukiwa umepotea.
جزاكم الله خيرا. كنت أود أن أجد أسئلة من غير المسلمين حول الإسلام حتى يتعلموا شيئا يفيدهم، لكني أريد أن أتكلم معهم في شيء قليل لتعلموا أن مفتاح الجنة لا إله إلا الله محمد رسول الله. لن يدخل الجنة إلا أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله. ونحن إذ نقدم بهذه الدعوة المباركة ونعلمكم هذه الأشياء نرجو لكم الخير فقط، ونرجو لكم النجاة من النار. نعم.
Shekhe anasema alikuwa anatamani sana maswali yaulizwe, hasa yale yanayowahusu wasiyekuwa Waislamu, ili waweze kutambua kuifahamu dini ya Uislamu. Lakini pia tutambue kwamba hii dini, ufunguo wa kuingia peponi ni neno la ilaha illa Allah. Hakuna yoyote anayeweza kuingia peponi ila kwa kalimatu la ilaha illa Allah.
هذا جانب. الجانب الأول أقصد غير المسلمين، إذا كانوا لديهم أسئلة حول الإسلام يتوجهوا بها للشيخ يقين إن شاء الله، وإن شاء الله يجيبهم فيها. الجانب الآخر للمسلمين، نعلم أنه تأتي هناك حملات للتنصير وتدعوهم إلى غير الإسلام، فمن كان يرى حجة في نفسه تخرجه من الملة يتكلم فيها فنشرحها له بإذن الله عز وجل.
Hii ni upande wa kwanza, kwamba yoyote yule ambaye pengine anataka kutamka shahada atatamkishwa kama watapatikana. Wapeni habari hizo kwamba atatamkishwa shahada, atashuhudia, ataingia katika Uislamu. Lakini upande wa pili, huko tuliko huko, wakati mwingine wanakuja watu wanatulingania kuingia kwenye unaswara, watu tulazimisha, wanatulingania turudi kwenye unaswara. Sasa waambieni tuna hoja ambaye tunaweza tukawapa hoja za kuwakinaisha, kuweza tukawaelimisha na tukawatoa katika upande ule inshallah.
فنحن مع مؤسسة بسمة أمل ومواجهة التنصير في هذه البلاد نقوم على أمرين. الأمر الأول تثبيت المسلمين على إسلامهم، وإذا كان دخلت إليهم حجة من هؤلاء نعيد ترتيب الأمور إليهم ونشرحها إليهم بفضل الله جل وعلا.
Sisi katika muasasa wetu wa Basmat Amal tuna kazi mbili.
Jambo la kwanza ni kuwalingania, ni kuwafanya wale Waislamu ambao ndo sisi waweze kubakia katika Uislamu wao, kwa maana kwamba tunawalingania na kuwaelimisha wabakie katika ile hali ya Uislamu wao.
والأمر الآخر دعوة غير المسلمين إلى الإسلام وتوضيح الأمور إليهم حتى ينجوا من عذاب الله جل وعلا إلى جنته.
Na jambo la pili ni kuwalingania wale wasiyekuwa Waislamu ili waweze kuufahamu Uislamu na waingie katika Uislamu, hata pindi watakapokuwa wameondoka basi waende katika pepo ya Allah Subhanahu wa ta'ala.
فإن كان أحد لديه سؤال سواء من المسلمين أو غير المسلمين يتوجه به إلى الشيخ يقين إن شاء الله ويجيبه عليه، وإن لم يكن بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا.
Kama kuna mtu ana swali kuhusiana na haya yasiyekuwa Waislamu, ataleta swali letu, atalielekeza kwangu, na kama hakuna basi Allah kubarikini, jazakumullahu khaira. معظم المشركون المسلمون أو معظم الناس يعيشون على وسط، أحيانا في العبادة وأحيانا في الشرك.
يعني هنا أحيانا يكونون في هذه البلاد.
معظم الناس في هذه البلاد أحيانا يعمل أعمال إسلامية، أحيانا أعمال الشركية.
نعم. نعم.
يعني ماذا تقول لدى هؤلاء أو ماذا ترشدهم وتنصحهم؟
أنا أسأل سؤال، لماذا شرعت التوبة إلى الله جل وعلا؟
Shekhe anauliza kwa nini imewekwa sheria mbele nini tauba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
لأننا دائما نخطئ ونصيب،
Kwa sababu daima sisi tunakosea na tunatubia.
وإن لم نخطئ لبدل الله قوما غيرنا فيخطئون ثم يتوبون إلى الله جل وعلا.
Tusipokosea Allah Subhanahu wa Ta'ala ataleta watu ambao watakuja kukosea kisha wakatubia wakarudi kwa Allah.
الأهم ألا نتمادى في الخطأ، أن نعود إلى الله تبارك وتعالى سريعا بالتوبة.
Kinachotakana sisi tusibaki katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
تعرف ما هو الشيء الذي يفرح الله جل وعلا يجعله يفرح؟
Unafahamu ni jambo gani ambalo linamfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala likamjalia akawa na furaha kubwa?
هي توبة العبد.
Naye ni toba.
وفي الأثر قال: ماذا تقول يا رب لعبدك الطائع إذا دعاك؟ يعني عبد طائع يصلي ويصوم ويفعل كل شيء ودعاك يا رب، ماذا تقول له؟
Unasemaje juu ya mja ambaye anakutii, anakuomba baada ya kwamba amekutii, ameswali, amefunga, amefanya kadha na akakuomba?
يقول الله جل وعلا: لبيك عبدي.
Allah anasema nimekuitikia mja wangu.
قال: ماذا تقول لعبدك العاصي إذا دعاك؟
Unasemaje juu ya mja wako anayefanya maasi ya pindi akikuomba?
قال: أقول له لبيك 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 عبدي 3 مرات.
Anasema Allah anasema nimekuitikia, nimekuitikia, nimekuitikia Mola mja wangu mara tatu.
وفي الحديث فيما معناه أن الله أفرح بالعبد التائب من أحدكم كان بفلاة ومعه راحلته ففقد وعليها زاده يعني عليها الطعام والشراب، فقد الراحلة ثم نام فاستيقظ فوجد الراحلة. انظر، كان يموت هذا الإنسان، كان يموت يهلك، فقد الطعام، فقد الشراب، فقد كل شيء، ثم نام فاستيقظ فوجد الراحلة وعليها الطعام والشراب، وجد حياته وعادت مرة أخرى. الله أشد فرحا بعبده التائب من هذا الرجل.
Yaani asema ni miongoni mwayo ni athari iliyokuja, ni hadithi iliyokuja kwamba hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anafurahi kwa tauba ya mmoja wenu, kama yule mtu ambaye alikuwa katika safari, amepanda mnyama wake akapumzika kwenye mti kama hapa akalala, akakuta mnyama wake ameondoka na vitu vyake vyote, ameondoka na chakula, ameondoka na maji, ameondoka na kila kitu, akabaki katika ardhi ya jangwa mpaka anasubiria umauti pale. Mara anakuja kuamka anakuta mnyama wake amerudi, yupo na ana chakula chake, ana kila kitu. Akashika zile zimamu zile za kama hatamu za kamba za mnyama wake, akasema Allahumma anta abdu wa ana rabbuka, ewe Mola wangu, wewe ndio mja wangu na mimi ni Mola wako.
نعم، أحسنت.
Akhta bishidati alfarq, amekosea kwa sababu ya furaha kubwa alokuwa nayo.
من شدة
Unaona, bado huyu mtu akitubia kwa Allah, Allah anafurahi kweli kweli, pamoja kwamba amesema wewe ni mja wangu, mimi ni Mola wako, amejifanya yeye kuwa ni Mungu, lakini bado Allah anampenda sana na toba yake.
الشيطان لعنه الله دائما يأتي إلى الإنسان فيكلمه: أنت أخطأت، أنت فعلت مصيبة كبيرة، لن يقبل الله توبتك، فيجعله يكون يائس من التوبة إلى الله جل وعلا. لكن باب الله مفتوح. انظر حتى الذي كفر فعاد فقال أشهد أن لا إله إلا الله، فعاد إلى الله فالله يقبله سبحانه وتعالى.
Sheitani daima anawashawishi watu, wewe umekosea, wewe umekuwa muasi, wewe umefanya kadha. Anawadanganya watu ili waondoke katika ule mlango wa tauba. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala daima anakubali tauba za waja wake muda wote.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Sema, enyi waja wangu mlokata tamaa, mlokatikia tamaa juu ya nafsi zenu, mmefanya maasi, mmefanya israfu sana, msikate tamaa na rahma ya Allah. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote.
الشيطان يسعى أن يصل بالإنسان للقنوط من رحمة الله واليأس من رحمة الله تبارك وتعالى، حتى أنه يجعله يكفر بالله، لأنه يعرف، يعني يجعله يعرف أنه لن يعود إلى الله، لن يقبله الله تبارك وتعالى. لا،
Sheitani anafanya kila hima ya kumfanya mwanadamu akate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka aone yeye hatokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bora aendelee tu kufanya maasi, abaki kwenye maasi.
ولكن التوبة لها شروط.
Lakini tauba ina masharti.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا،
Mimi ni msamehevu kwa yoyote atakayetubia na akaamini na akatenda matendo mazuri. Maana yake ni nini? Tauba yenyewe Allah anasamehe, la ghafaru liman taba, kwanza atubie, pili amana, aamini, wa amila salih, na atende matendo mazuri,
وأن يعزم على ألا يعود لهذا الذنب مرة أخرى،
na azimie kwamba hatorudi kwenye dhambi hilo kwa mara nyingine.
وإن عاد يتوب مرة أخرى.
Kama itatokea akarudia bahati mbaya, atubie kwa mara nyingine.
لا يقنط من رحمة الله تبارك وتعالى أبدا مهما أذنب، فالله غفور رحيم.
Asikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara yoyote ile, kwa sababu Allah ni msamehevu. Naam, jazakumullahu khairan. Allah kulipeni kila la kheri, wabillahi tawfiq.